Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa klipu katika channel ya Tiba Facts Online TV. Leo ni siku nyingine tumekutana katika darasa, na leo nitakuja kujibu swali baada ya kutoa klipu ile ya Ayatul Kifaya. Nilipotoa ile klipu katika swala zima la kumfanya mtu au kiongozi dhalimu wa kunyenyekee au mshinde katika majadiliano, kuna baadhi ya faida nilizigusa katika hizo Ayatul Kifaya. Sasa kuna faida moja niliigusa ambayo kumbe imewagusa watu wengi na nikaona ni bora nije niizungumzie hiyo faida. Ni katika swala zima la kumuondosha jini mahaba kupitia Ayatul Kifaya, kwa sababu nilizungumza kuna bwana mmoja alikuwa anasumbuliwa na majini hususan katika swala zima la kuoa au kuolewa, ikawa changamoto. Kwa hiyo ikalazimika huyu bwana nikamfundisha hizi Ayatul Kifaya akazisomea katika maji, na leo nitakuelekeza hapa namna ya kuzisomea. Then akaoga akawa ameepukana na hao viumbe, na nikatoa jinsi gani alivyofanikiwa katika hizo habari zake. Sasa hizi Ayatul Kifaya zimeandikwa katika kitabu namba 2 nilichokiandika mimi chenye kinatumia jina la Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kitabu namba 2 cha Qur'ani. Kama unakuwa nacho kile cha namba 1, basi kitabu namba 2 ndio kina hizo aya. Lakini pia hizi aya zipo katika klipu ambazo zimeshatoka ndani ya ni takriban miaka 2 imepita sasa. Sasa kwa kuwa watu tunakuwa tunajiunga kila siku kila siku katika chaneli kufuatilia hizi darasa, kuna wale wageni wale inakuwa changamoto kuzifahamu hizi aya zilifundishwa wapi. Lakini leo nitatoa hicho kipengele kimoja, lakini siku nyingine nitakuja kutoa vipengele vilivyobakia. Kwa hiyo inshallah leo tutajifunza namna gani ya kumuondoa jini mahaba kwa kutumia Ayatul Kifaya. Na kumbuka tunaendelea na ile ofa. Ofa ilianza toka tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2024. Na ofa hii watu wameniuliza swali sana kwamba hii shehe ofa mwisho lini, mwisho lini? Nilisema hii ni kwa ajili ya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumetoa ofa. Lakini ofa itadumu ndani ya siku 5 tu. Itadumu ndani ya siku 5 tu. Imeanza tarehe 5, mwisho ni tarehe 10. Kwa hiyo watu waliuliza swali wajipangeje, lakini katika klipu iliyotangulia haikutaja tarehe ya mwisho. Mwisho ni tarehe 10 na leo ni tarehe 7. Kwa hiyo kama umeisikiza klipu hii, basi kumbuka ofa hii itakupatia vile vitabu 9 ambavyo thamani yake ni shilingi 120,000, lakini leo utalipia shilingi 35,000. Kisha utatumia vitabu hivyo kwa njia ya PDF. PDF ni mfumo wa kutumia kitabu kwa njia ya mtandao kupitia simu yako hapo hapo. Kama una WhatsApp au una email, basi unaweza ukatumia kitabu hicho ukiwa nchi yoyote. Sio Tanzania, si Kenya, si Rwanda, si Uganda. Hata ungekuwa Canada, ungekuwa Marekani, Uingereza, sijui Uholanzi, sijui South Africa, kote kitabu kitakufikia tena ndani ya dakika chache tu. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo inaweza ikakupatishia vile vitabu 9. Na vitabu hivi ndani yake kuna mafundisho mengi kweli kweli. Ni ngumu sana kueleza mafundisho hayo katika klipu chache au klipu fupi kama hizi, lakini kiukweli kuna mambo mengi. Kuna mambo ya kuvuta riziki, kuvuta mapenzi, mahaba, kuangamiza majini, kuondosha uchawi, kufukuza majini. Kwa vitu vingi sana tumeeleza, na kila kitabu kina sifa yake. Wapo watu waga wananiambia, "Shehe, ninataka ninunue kitabu, lakini nishauri ninunue kitabu gani? Nianze na kitabu kipi?" Sasa mimi ni mwandishi wa vitabu vingi. Ukiniuliza swali hilo, unakuwa kwanza umeniacha njia panda. Kila kitabu ninachokiandika mimi najua kina sifa yake. Na sifa ya kitabu fulani haiwezi kulingana na kitabu kingine. Kila kitabu kina sifa yake.
Isipokuwa tu kuna vile vitabu vyenye sifa kubwa. Sasa hivi vitabu vyenye sifa kubwa vinakuwa vina mambo mengi zaidi. Mfano kitabu cha Abjad, Mitishamba namba 3, Barati namba 1. Hivi vitabu vinakuwa vina sifa nyingi, na Ulimwengu wa Majini kitakapotoka na chenyewe kitakuwa na sifa zile kubwa kubwa. Ina maana vinakuwa vimebeba vitu vizito vizito ambavyo mtu akivifahamu vina uwezo kumfanyia mambo makubwa zaidi. Kwa kila kitabu ni kizuri na kila kitabu kina sifa yake, ila ukivimiliki vyote unapata faida zaidi, kwa sababu unakuwa na utaalamu wa kuigeuza elimu ya tiba kwa namna tofauti tofauti. Sasa bwana, twende kwenye somo letu kwamba namna gani unaweza kumuondoa jini mahaba au jini wa aina yoyote katika mwili. Sasa hichi kipengele katika Ayatul Kifaya, ukienda katika kitabu namba 2 katika ukurasa wa 89 ndio kimeanza kuelezwa kipengele hicho, na hii imeandikwa tu kuondosha nuksi na mikosi katika mwili. Lakini njia hii si tu kuondosha hizo nuksi na mikosi. Labda nisimamie kwenye nuksi. Nuksi ni nini? Sababu nuksi zao lake ni mikosi. Yaani nuksi ni kama mbegu, alafu zao lake linakuja kuwa mikosi. Hayo ni matokeo. Kwa ukisikia nuksi na mikosi ni kitu hicho kimoja, ila kuna kimoja kinatangulia alafu kimoja kinafuata. Kabla tujaenda kwenye tiba, tuitambue hii nuksi ni nini. Nuksi bwana wewe, zipo za aina nyingi. Na visababishi vya nuksi vipo vingi. Kuna nuksi za mtu mwenyewe kujitakia. Yaani nuksi za kujitakia ni kama vile wewe umeamua kuanza kufanya maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, umeanza kutembea na wanawake tofauti tofauti au wanaume tofauti tofauti. Sasa wale watu unapokuwa unakutana nao kimwili, unakuwa unatengeneza maagano. Yaani mwili wa mwanadamu na mwili wa mwanadamu vinapoingiliana, hususan mwanamke na mwanaume, kuna maagano ya kimwili yanafungwa pale. Kwa kama bwana huyu ana matatizo, ana majini yake huko alikotoka na mikosi yake, utavaa na wewe. Ndio maana kuna wakati unaweza kuanzisha mahusiano na mtu ukashangaa mambo yameanza kudoda, hayaendi kama ilivyokuwa mwanzo. Na wakati mwingine unaanzisha mahusiano na mtu, baada ya muda mfupi mambo yanaanza kuchangamka, kumbe unasafiria nyota ya mtu mwingine pale. Kwa hizi ni nuksi za kujitakia. Kwanza tu kufanya maasi, kumwasi Mungu na kufanya vitu vya ajabu ajabu, inaweza kupelekea ukapata nuksi na ikasababisha mambo yako kuanza kukwama. Kwa hiyo nuksi zao lake linapokuja hizo mikosi sasa ni yale matokeo yanaanza kuonekana. Umeanzisha biashara ilikuwa inaenda vizuri, ghafla inasimama. Umeanzisha hichi kitu mara kinaenda kinaenda, ghafla kinasimama. Mara unataka kuuza kitu fulani hakiuziki. Hayo ni matokeo hayo. Sasa umesha vaa vitu vya kuvaa huko na saizi yanaanza kukuathiri. Lakini pia kuna nuksi zile za kukuvaa. Nuksi za kukuvaa ni kama vile umekwenda labda unawahi labda kazini, ghafla umepita makaburini au mapanda njia ukakuta watu wameoga dawa, then ukawa mtu wa kwanza kupita pale, watu wamejivua ya kujivua maviumbe, basi anakuvaa hapo, yanakwenda kukusababishia nuksi ambayo itakusababishia tena nini? Kukuletea hayo mamikosi ambayo itakuwa ni mazao yake. Lakini pia nuksi nyingine inaweza ikawa ni laana ya wazazi. Wazazi wanaweza wakakushauri au wakakuelekeza mambo ya kufanya, ukasema mimi, nyinyi hamna nafasi ya kunishauri mimi wala kunielekeza. Kwanza hata kama mngechelewa ningemizaa mwenyewe. Subhanallah, wapo watoto wa design hiyo wanasema hayo maneno, lakini mwisho wa siku mzazi akilia, basi ana uwezo wa kukutia nuksi wewe katika maisha yako, na mazao yake yakaja ni mamikosi, mabalaa, majuto uko mbele. Mzazi wanasema ndo Mungu wa pili, japo yeye hajaitwa hivyo katika vitabu vyote vya Mungu, lakini nafasi ya mzazi baada ya Mungu, nafasi ya pili ni ya mzazi. Kwa hiyo ndo maana Mungu popote pale alipozungumza ni abuduni mimi, alitaja na wazazi wawili wapewe heshima yao. Tena kuwapa heshima na kuwatunza na kuwafanyia mambo mazuri ni lazima, sio hiari. Kwa mzazi ukimliza, akilia, akisema neno baya lolote kuhusu wewe, imekula kwako. Na moja kati ya nuksi kavu kavu ambazo huwa haziondoki kirahisi rahisi ni nuksi ya mzazi. Nuksi ya mzazi ili kuondoke, lazima uende ukaombe msamaha kwa mzazi, zeni yule mzazi akiridhia ndio wewe mambo yatachangamka. Manuksi mengine yote yanaweza kaondolewa na madawa, madua, mavisomo, lakini hii ya mzazi, hii mwanangu ukipigwa nayo basi wewe mpaka mzazi wako aridhike. Nuksi nyingine inawatafuna wengi, hususan wanaume au wanawake, ni nuksi ya mume au mke. Hii huwa watu wengi wanaidharau, lakini ni moja kati ya nuksi kali na inaweza kukushika vizuri. Yupo bwana mmoja mambo yake yalidoda vini, akaniambia, "Shehe, mke wangu analalamika sana kuhusu mimi. Baada tu ya kuoa mke wa pili analalamikia sana, na baada ya kuanza kulalamikia mke wangu mambo hayaendi." Nikasema aisha kupiga nuksi tayari. Yale maneno yake yale yale kwamba tutaona umeniacha mimi, tutaona kama utafanikiwa, hunijali, yale yale anakutafuna na anaweza kukuletea athari na ukashindwa kupata kile unachokuwa unakitafuta. Mwanamke umemuoa au mko naye katika mahusiano ya kimwili na kifamilia, namaanisha ni huyu ambaye umeshaanza kukaa naye kama mke, hata kama hujafunga naye ndoa, ila umeshaanza kukaa naye kama mke, then mkafungamana na zile ahadi zenu, mkaanzisha maisha na safari zeni, mwisho wa siku ukamgeuka au ukaleta ujanja ujanja kuanza kwenda nje. Huyu mtu akianza kukulalamikia wewe katika mambo ambayo ni ya haki, akalia, akadondosha chozi lake, wallahi litakuja kuonekana matokeo yake mbele. Utakuja kuharibikiwa mambo yako mpaka utashangaa. Wenye akili hata kama wakiwa mke wa pili, huwa mke wa kwanza hawamtelekezi, wanamtunza vizuri, wanamfanyia mambo mazuri, then mwanamke anaendelea kufurahi na yuko mambo yake yanaendelea kuchangamka. Kwa hata kama anaongeza wanawake wengine huko mbele, lakini huyu wa kwanza anapewa kipaumbele kwa asilimia kubwa kuliko hawa wadogo wadogo wanaofuatia. Ukiwa na akili, ukipita njia hiyo utafanikiwa sana. Lakini ukapita njia hiyo hiyo, lakini wa kwanza ukamwona kama kinyesi, hafai, hakufai, eti tu kwa sababu umeshamchakaza akachafuka, ukawaona wale wadogo wadogo ndo wanakupendeza, ndo ukawafanyia mazuri zaidi kuliko yeye. Akilalamika huyu anakupiga nuksi na mambo yanakwenda vibaya. Nuksi nyingine ni ya mwanamke kuipata baada ya kufanya uhalifu kwa mume wake, akasema mimi sihitaji kuwa na wewe, nahitaji kuwa na maisha yangu, naenda kuolewa au niache niwe singomaza kama wanavyodai wao. Mume akilia, mume akilalamika, akimlilia Mungu, hata tu masikitiko yana uwezo kuukamata huko unakokwenda, ndoa yako isifanikiwe, ukawa ni mtu wa mikosi, kuachwa, kuachika, kuachwa, kuachika, mwisho wa siku ukawa jamvi la wageni. Watu wakawa wanakuja kupima uzazi wao, kama wana uzazi wanakuja kwako, wanajifanya wanakupenda, wakikutia mimba wanathibitisha wao kumbe wana uwezo wa kuzalisha, wanakwenda kuoa sehemu nyingine. Hizi zote ni nuksi. Kwa nuksi tu sio kama ya viumbe kama wanavyodai wao watu, kwa sababu nuksi inayotambulika zaidi ni ile ya kutupiwa jini au upepo mbaya umekuvaa. Watu ndio wanajua kwamba hapo ndio kuna nuksi. Nuksi kweli inaweza ikatokana na kiumbe kama majini, wanakukalia, wanakuvaa, wanakuharibia mambo yako kwa mujibu wa mabwana wao walivyoagiza au kwa mapenzi yao wenyewe, kwa sababu jini ili akuvaa kuna sababu kama 4 au 5, na nitakuja kuzielekeza au kuzieleza katika kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Kwa nini jini anakuvaa? Zipo sababu 5 za jini zinazosababisha kuvaa, lakini moja kati ya sababu ni ile sababu ya kutumwa na washirikina waje wakuvaa ili kukuharibia mambo yako. Sasa hii ndio wengi wanaijua, lakini nuksi zipo nyingi na hizi nilizokutajia ni chache kwa sababu ya muda, lakini zipo nyingi. Tuendelee kufuatia darasa tofauti tofauti, tutakuja kueleza katika vitabu vitakavyokuwa vinaendelea kutoka, kama kile kitabu cha Mwongozo wa Tabibu chenyewe ndio kimeeleza nuksi zote aina 6 za nuksi na sababu zake. Kitabu cha Mwongozo wa Tabibu kikitoka hicho ndio kina masuala ya nuksi, lakini hivi vingine vyote sijai kuandika nuksi ni nini, sababu za nuksi ni nini, zipo za aina ngapi. Nimeandika tu tiba ya nuksi, kuondoa nuksi na mikosi. Sasa twende kwenye kipengele hichi hichi cha kuziondoa hizi nuksi, na nuksi hizi zitaweza zikawa ni zile za kutumiwa au kuvaliwa na viumbe, hususan majini mahaba. Sasa hapa tusimamie kwa jini mahaba. Jini mahaba ni jini ambaye anakuvaa wewe kwa malengo ya kutaka mzini.
Yaani aje kwa ajili ya kuzini na wewe au katumwa kichawi. Sasa yule jini mahaba anayetumwa kichawi anakuja na mambo mawili. Njia ya kwanza ni kutumikia ule uchawi alioagizwa, ima akutese katika moja ya viungo vyako au katika sehemu ya mwili wako fulani kwa makusudio maalumu, aidha awe anafanya tu zinaa na wewe. Kwa hiyo anaweza kawa anazini na wewe pia anatekeleza jukumu la ule uchawi alioagiziwa autekeleze katika mwili wako. Na jini mwingine ni huyu jini mahaba ambaye hajatumwa kichawi. Yeye huyu anakuja kwa nia ya kuzini na wewe. Ukiwa mwanaume utaingiliwa au utavaliwa na jini mahaba wa kike, na ukiwa mwanamke utavaliwa na jini mahaba wa kiume. Na hawa majini mahaba huwa wanazaa mpaka na watoto, na hawa watoto wa kijini wanaozaliwa kati ya binadamu na majini wanapokuwa na mahusiano wana majina yao. Katika kitabu cha Ulimwengu wa Majini imeeleza wanatumia majina gani na wakoje, wana sifa gani ya hao majini. Ni majini wanakuwa na udhaifu kwa sababu imetokana na viumbe wawili. Binadamu na jini ni viumbe viwili tofauti, ila wana uwezo wa kuzaa mtoto, isipokuwa tu kwa asilimia kubwa wale watoto huwa hawaonekani katika macho ya kibinadamu, ila wanaishi kule ujinini. Nitakuja nikueleweshe wanapatikanaje, then wanakuaje na wanaletaje athari katika maisha yetu ya kidunia. Kwa hiyo ikitokea jini mahaba amekuvaa, basi wewe mambo yako mengi yataharibika. Utakuwa na mtu ni mtu mwenye kukatikiwa na mambo sasa ya kindoa. Kila utakapokwenda kuchumbia mchumba utakwenda vizuri, ghafla unaharibika, unakatikia njiani. Ukiwa mwanamke, wachumba watakuja, watatamani kukuoa, lakini wakikupa mgongo ndo hawarudi tena. Mtu anaanza kuambia bwana, nataka nikuoe, sawa sawa, njoo nyumbani. Anakuja kabisa, lakini akiondoka kasa anaenda kujiandaa, harudi tena. Sasa hiyo inakuwa ni athari ya jini, unakuwa naye jini mahaba. Anayesababisha yote hayo ni huyo jini, kwa sababu jini akishagundua unataka kumuoa mtu wake, ni kama vile wewe una mke alafu unataka au unahisi au umefahamu fulani anatembea na mke wako, lazima utajisikia vibaya, au fulani anatembea na mume wako utajisikia vibaya. Kwa hiyo utaanza kufanya harakati za kulivunja lile penzi. Kwa hiyo ndivyo na jini anafanya hivyo hivyo, kwa sababu wao akikuvaa anajimilikisha, anakufanya wewe uwe mke wake au wewe uwe mume wake, hata kama umeolewa. Na kwa bahati mbaya majini mahaba huwa hawawavai kwa asilimia kubwa watu katika umri mkubwa. Wanawavaa bado wadogo, wanakuwa nao, wanakuwa nao, wanakuwa nao. Kwa hiyo yule binti anavyoenda anakuwa au yule kijana anavyoenda anakuwa, akishafika ule utu uzima, amebale, amevunja ungo, ndo anaanza sasa kumtumia kama mke wake au kama mume wake. Kwa bahati mbaya majini wanaishi umri mrefu kuliko binadamu. Jini mmoja anaweza kaishi mpaka miaka 300 mpaka 3000. Hususan lile kabila la Ibilisi, na nimekuandikia makabila 13 ya majini katika hicho kitabu cha Ulimwengu wa Majini. Sasa kabila lenye linaishi umri mrefu ni ili kabila lenye ametokea Ibilisi, yule ambaye ndio mkuu wa majini katika uongozi wa kufanya uharibifu. Majini wapo aina nyingi, lakini kabila la Ibilisi lenyewe linaishi umri mrefu sana kuliko majini wengine, ila yanakufa japo na umri yao, lakini wanakufa pia. Sasa tuende kwenye pointi ya msingi, tunamuondoaje? Ni kwamba unapotaka kumuondosha jini mahaba kupitia Ayatul Kifaya, kumbuka Ayatul Kifaya ni zile aya zinazosema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kama zinavyoonekana hapo katika skrini yako kwamba wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiba, wakafa billahi wakila, wakafa birabbika hadiyan wa nasira, wakafa birabbika bidhunubi ibadihi khabiran basira, wakafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza fasaqfikahumullahu wa huwa samiul alim. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadi wa alihi wa sahabihi wasallam. Huo mwisho wa Ayatul Kifaya. Hizi ni aya miongoni mwa aya tukufu mno zenye maajabu, lakini aya hizi ukisoma tafasiri yake sehemu kubwa zinaelekeza kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ndio zimesimamia katika msimamo huo. Anatosha Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa msaidizi, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa hakimu, anatosha Mwenyezi Mungu kuyaona yote yanayofanyika. Kwa unaangalia ni jinsi gani zinavyoeleza namna kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumtegemea. Sasa hizi aya hazipatikani katika sura moja tu, sura maalum. Hizi aya zimekusanywa kutoka sura tofauti tofauti. Kwa sababu hizi aya ukizifuatia katika Qur'an zimetajwa maeneo tofauti tofauti, ila hazijakusanywa eti kwamba utazipata kwenye sura fulani, utazipata kwenye sehemu fulani au juzu fulani, ila mashehe wameandika vitabu vyake. Kwa wale wanaoishi miji iliyoendelea kama Dar es Salaam, Mwanza, Kigoma na maeneo mengine yaliyoendelea zaidi au Zanzibar, nenda kwenye maduka yanauza vitabu, mwambie nipe kitabu cha Ayatul Kifaya. Kidogo sana kimeandikwa ndani ya hicho kitabu, kimeandikwa faida za Ayatul Kifaya zaidi ya 50, na utashangaa ni aya chache lakini zina faida nyingi sana. Nenda tu kwa mwambie nipatie kitabu cha Ayatul Kifaya. Kipo cha Kiarabu peke yake na kipo kile cha Kiarabu na Kiswahili. Sasa wewe chukua kile cha Kiarabu na Kiswahili, kwa sababu ndani ya Kiswahili utasoma tafasiri ya aya hizo, lakini pia utasoma maana na faida za aya hizo. Sasa katika kuondosha nuksi na mikosi, nakumbuka hii ni moto mwingine. Kama utahitaji kuondosha nuksi na mikosi katika mwili, cha kufanya unatakiwa usome, uandae maji katika labda jagi lako au katika ndoo ile ya angalau maji ya lita 5 au kuendelea. Unaweza kuweka kwenye ndoo, kwenye beseni sawa, kwenye chupa sawa. Unayasomea hizi Ayatul Kifaya kuanzia aya ya kwanza mpaka ya mwisho kwa idadi ya mara 99. Unaanza hiyo wakafa billahi walia, wakafa billahi nasula mpaka mwisho kwa idadi ya mara 99. Utaweza ukazigawa hizi 99 mara 3, utapata 33. Hizi 33 utakapofika idadi ile ya 33, tia nia. Mwambie Mwenyezi Mungu kupitia utukufu na baraka dua hii ya Ayatul Kifaya, ni maneno yako haya na kuomba kama kwenye mwili wangu kuna jini mahaba, kuna jini cheketu au jini wa aina yoyote au kuna mkosi wa aina yoyote, basi niondoshee baada ya kuoga maji haya. Basi unatia nia, unaendelea. Na wakati unatia nia unaweza kuwa unasoma maji yako mbele pale, we uko hapo, lakini wakati wa kutia nia unachukua yale maji, kama ni machache unaweza ukanyanyua ukayasogeza mdomoni kwako ukazungumza, alafu ukayapuliza. Kama ni mengi, wakati unatia nia unayashika yale maji, alafu ukimaliza kutia nia yako unayapulizia upepo tu wa kiasi wa kutoka mdomoni. Kwamba sio lazima unaposoma tu mdomo uwe umeelekea yale maji. Mwenyezi Mungu analipa kila kitu kulingana na nia yako. Nia yako ndio itakayoweza kuleta matokeo ya kile unachokihitaji. Kwa hiyo jitahidi unapotia nia, basi unakuwa umeyashika yale maji au utakapomaliza utayapuliza yale maji. Kwa katika zile 33 za kwanza utatia nia, 33 za pili utatia nia, na zile 33 za mwisho ambazo ni za tatu utatia napo nia. Nia ni kuondosha mikosi, manuksi na mabalaa. Nini matokeo sasa? Baada ya kusomea maji hayo, kisha maji hayo yanatakiwa yatumike kwa kuoga. Na unatakiwa uoge kwa muda wa siku 7. Sasa uogaji mzuri ni ule uogaji unaoga maji ya kawaida na sabuni yako vizuri, baadaye unaingia chumbani kwako, unachukua yale maji unakuwa unajipakaa. Unajipakaa mwili mzima. Au kama umeandaa maji mengi, basi unaweza ukachukua yale maji ukawa unajimwagia kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu. Kwa wale wanawake ambao huwa wanafuga manywele yale ya mikia ya nani, mikia ya sijui ya nini hiyo manywele hayo ya bandia hayo. Utakapokuwa umefuga manywele yako hayo au umesuka rasta, italazimika uzisasue, uzifumue, uoge maji yaingie kwenye nywele zote. Hapo hakuna cha nywele ya 30,000 wala 150,000 kama unataka jambo hilo liishe. Vinginevyo bora usioge dua hii. Kama una nywele hakikisha mwili mzima unalowana. Kama una kucha zimepakwa rangi, hakikisha zile kucha umesugua zile rangi zote zimeisha, ndipo utumie dua hii. Vinginevyo utakuwa umejinyima mwenyewe baraka dua hii, kwa sababu dua itakapofika kwenye mwili inatakiwa isambae kila kiungo kiguswe na yale maji, ili kuteketeza kabisa kama kuna jini yoyote katika mwili wako. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Kwa hiyo uogaji mzuri ni ule uogaji wa kujipakaza, lakini kama utakuwa umeandaa maji mengi unaweza ukaoga hata kwa kujimwagia. Lakini unapooga dua hakikisha usitumie sabuni unapooga maji ya dua, lakini pia hakikisha usiogee chooni au pahala ambapo wanakojoa watu. Bora utumie uogaji ule wa kujimwagia, labda umesimama ndani ya beseni au umekaa tu nyumbani kwako ndani chumbani, baada ya kuoga maji ya kawaida bafuni, unarudi chumbani kwako unachukua maji unakuwa unajipakaza kama vile mafuta. Hakikisha mwili mzima umeyapakaa, labda katika tupu tu mbele na nyuma ndio unaweza usiguse maeneo hayo. Kwa hiyo ndo namna ya uogaji. Na kwa nini watu wanaweza wakahoji, kwa nini siogee chooni she? Mwingine anasema kama bafu langu limetengana na choo. Sasa swali linakuja, je, bafuni watu hawakojoi? Kwa nini tunakatazana kuogea chooni na bafuni kama watu wanakojolea? Ni kwamba dua ni kitu kilicho kisafi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotoharika, yaliyosafishika. Ukiyapeleka chooni mahala pachafu kwa makusudi au kwa kujua au kutokujua, inaweza kusababishia ukaongeza baadhi ya mikosi, balaa na maisha magumu. Kwa hiyo kwa kuwa ni vitu twahara, ndio maana tunaelekezana lazima uogee pahala ambapo panastahiki. Kwa hiyo ndio maana kuna mifumo hiyo miwili. Kama unaona choo chako au bafu lako haliingiliani kabisa na choo, lakini pia hawakojolei watu, basi unaweza kuogea hata chooni, hiyo bafu, kwenye bafu lako, then ukajimwagia sawa tu. Kwa namna kama hiyo. Uogaji unatakiwa uoge siku 7. Kama unaweza asubuhi na jioni ni nzuri zaidi, lakini ukiwa hauna nafasi oga asubuhi au jioni, ila ziwe ndani ya siku 7. Sasa baada ya kumaliza dozi ya kwanza, ushauri wangu ni vizuri ukatengeneza na dozi ya pili ambayo tena utakwenda kuoga siku 7 zingine. Japo ya kwanza tu hiyo inaweza ikatosha, kama yule bwana nilivyomuelekeza. Nilimuelekeza hivyo hivyo, bwana chukua hizi haya kazisomee kwenye maji yako then uoge. Kaoga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Imefika siku ya tano akaota ndoto anapambana na majoka makubwa sana. Yalikuwa majoka matatu. Joka la kwanza kaliua, la pili akaliua, la tatu akalipiga piga likabaki na udhaifu udhaifu, akasema wewe huwezi ukapona, akaliacha likaondoka. Asubuhi alipokuja kunihadisia ile ndoto, nikamwambia wale walikuwa ni majini ndio wao wanaokusumbua, sasa umeshawaangamiza. Lakini yule uliyemwacha akaondoka kwa kumuona ni dhaifu, ataweza kuletea shida baadaye atakapopata nafuu anapokwenda huko. Cha msingi sasa, ukishamaliza hii dozi, kapige ya pili. Kweli alipomaliza ya kwanza akapiga ya pili, alipopiga ile ya pili basi mambo yakakaa vizuri na Mungu akajalia. Alikuwa akichumbia uchumba unakufa, mara akioa mwanamke anakuwa tu muhuni, anakwenda kuolewa na wanaume wengine wakati aliambiwa ameolewa na huyu hivyo tu. Lakini Mungu akajalia, alipoenda kuoa baada ya dua hiyo, mpaka leo anaishi naye mke wake na ana watoto watatu. Tunavyozungumza hivi ana watoto watatu kupitia huyu mwanamke aliyemuoa baada ya kufanya dua hii, na hawajaiachana wala mauzauza kama ilivyokuwa katika wake waliotangulia huko. Kwa hiyo itumieni haya hizi aya kifaa kumuondosha jini mahaba au majini wowote wale, kwa sababu majini wanaomvaa mwanadamu ni wengi sana. Sio jini mahaba tu, kuna majini maimuna, sio majini cheketu, vibwengo, vinyamkela, vizuka, vyote ni majini ambavyo vinaweza vikakuvaa na vikakuharibia maisha yako. Kwa aya hizi zinaweza zikatumika kwa namna hiyo. Mwisho wa darasa. Sasa kuna watu bwana wewe wanakujaga inbox kule WhatsApp wasema, shehe nitumie zile aya. Sasa mimi shehe nikutumia, nimeshaandika kitabu na nimekwambia bwana kitabu hicho kinapatikana, wewe ukikihitaji unakwenda na basi ukikosa kukinunua hicho cha kwangu, sababu cha kwangu mimi nimeandika mambo mengi, nimeandika hati kifaa na madua mengine mengi. Nenda basi dukani, nimetoa option leo. Ukienda kwenye sijui Masjidi Mtoro pale, ukienda Markazi Gongo la Mboto, Markazi Kiwalani, hayo maeneo yote wanauza vitabu, au Kariakoo tu, wewe nenda pahala popote wanapouza vitabu, au katika mji wako kama ni huko ni Zanzibar, huko ni Tanga, huko ni Mwanza, Kigoma, maeneo yale yenye misikiti mikubwa, kunakuwa kuna maduka yanauza vitabu na madawa ya kisuna. Basi ulizia kitabu cha Ayati Kifaya ukasome vile vipengele vya faida, afu ukichukua kile kipengele kimoja tu cha kuondosha nuksi na mikosi ukakifanyie kazi. Ukishindwa kununua cha kwangu, cha kwangu chenyewe utatumia kwa njia ya PDF kupitia simu yako na utakisoma ndani ya simu yako, au unaweza ukaprint ukapata nakala ya kushika kwa mkono. Kwa huo ndio utaratibu. Ni aya zenye faida nyingi na zina maajabu mengi. Nikupe siri moja ndugu yangu. Kipindi ni mimi najifundisha ulimwengu wa dua, miaka mingi imepita, sio jana wala juzi, miaka mingi imepita. Niliposoma Ayati Kifaya, mwalimu wangu ananipisha kwenye somo la Ayati Kifaya. Nilipoliona ina faida nyingi kiasi hiki, niliacha dua zote kuzitumia, niliziacha zote. Nikawa mimi nikipata kesi ni Ayatul Kifaya, na kwenda kumwazima mtu pesa ni Ayatul Kifaya, sijui mtu kafanya hivi ni Ayatul Kifaya, kwa sababu Ayatul Kifaya zinaingia sehemu nyingi. Zinaingia sehemu nyingi. Mimi nimezieleza sehemu chache za muhimu, lakini zinaingia kwenye mambo mengi. Si mtu akitaka kazi Ayatul Kifaya anaweza akatumia. Unaona bwana, wewe umemaliza chuo, huna kazi, umeshinda, unashinda tu mtaani, huna mbele wala nyuma. Basi tumia Ayatul Kifaya kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie upate kazi, namna kama hivyo. Unaona bwana. Kwa hiyo Ayatul Kifaya ni nzuri na zinaweza zikakufanyia maajabu. Kikubwa fanya dua, fuata na utaratibu wa Mwenyezi Mungu anavyohitaji, mambo yatakaa vizuri. Mwisho, kumbuka kuna ofa inaendelea, na mwisho wa ofa ni tarehe 10 mwezi huu wa tatu. Tarehe 10 ikifika mwezi wa tatu, ofa tutaiondosha na haitokuwepo tena. Inakupatia vitabu vitisa, vitabu kwa njia ya ofa au kwa bei ya ofa. Vitabu utakavyokutana navyo katika package ya ofa ni kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1. Hichi huwa kinauzwa 7,000. Kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 2. Hichi huwa kinauzwa shilingi 10,000. Kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 3. Hichi huwa kinauzwa 16,000. Kitabu cha Tiba Mbadala hichi huwa kinauzwa shilingi 10,000. Kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali namba 1 huwa kinauzwa 12,000. Kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali namba 2, ambacho ndio somo letu limetoka katika kitabu hicho cha Ayatul Kifaya, hichi utakipata kwa shilingi 15,000. Yaani hizo ni bei na kutajia ambazo haijaingiwa kwenye mfumo wa ofa, ndio kinauzwa bei hizo. Kisha unaweza utapata kitabu cha Maajabu ya Majina 28 ya Barati na kazi zake namba 1 huwa kina 15,000. Namba 2 ya Utukufu wa Majina 28 ya Barati na kazi zake nacho pia ni 15,000. Na mwisho ni kitabu cha Abjadi ambacho kinauzwaga shilingi 20,000. Kwa hiyo ukijumlisha vitabu vyote unapata ni 120,000. Leo unavipata vitabu vyote hivi kwa shilingi 35,000. Hii ni ofa ambayo ilianza tarehe 5 mwisho tarehe 10. Zingatia tarehe ya mwisho. Ukija mwisho wa tarehe ukaja ukakuta hii tarehe ishapita, maana kuna wengine wanasema vipi ile ofa bado inaendeleaga ile? We bwana wewe, ofa ina limit. Kitu chochote kinachoitwa ofa kina limit. Kwa hiyo tarehe zikiisha, basi sisi tunaiondosha ofa, tunarudisha vitabu vyote vinauzwa kwa bei ile ile. Mshukuru Mungu kuisikia clip hii. Mshukuru Mungu kupata nafasi ya kuweza kuitumia nafasi hiyo. Kama utashindwa kuipata, basi siku utakapovihitaji vitabu utavikuta vina bei kubwa. Hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustaz Bashir. Asalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.